Hitaji lolote lile atapata kupokea hilo hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaweze kuongea kuhusu mguso usio wa kawaida. Nifundishe hili somo, mguso usio wa kawaida. Nitafundisha kwa pole, maana si somo refu, ni fupi, lakini nimekita mizizi katika Biblia. Mguso usiokuwa wa kawaida. Mguso ni mguso, lakini kuna mguso ambao sio wa kawaida na kuna mguso ambao ni wa kawaida. Mguso ni nini? Mguso ni kama vile umekaa hapo alafu mwenzako akuguse. Hebu mami mguse mzee. Wewe usimwangalie, wewe angalia tu. Alafu wewe mguse. Umesikia amekugusa? Oh. Mguse ile hali ya kwamba hata sikia. Mguse mzee ile hali ya kwamba hata sikia. Wewe angalia. Ile hali ya kwamba hata sikia. Oh, umesikia? Au kusikia? Maana amegusa shati. Nataka niongee huo mguso sasa. Amegusa mwili amesikia, lakini amegusa shati hakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niongee mguso usio wa kawaida. Ukiguswa shati hautasikia. Ukiguswa rinda pale mahali limetawanyika kama hapa, mtu akija akigusa hapo, kama mimi na shughuli zangu sina habari na yeye, lakini akigusa mwili hivi nitasikia. Sasa naongea kuhusu mguso usiokuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mmepata mahali ninaendelea. Mguso usiokuwa wa kawaida. Mguso huu unaongea na uleta kiroho ambao utaweza kuelewa na mpaka kimaisha haya, lakini sana kwa sababu tu wokovu utakuwa unaupata vizuri kiroho. Mguso usiokuwa wa kawaida unaweza ukawa ni huduma. Huduma inaweza ikawa na mguso ambao sio wa kawaida. Huduma nyingi ziko na mguso, lakini kuna huduma ambazo zinakuwa na mguso usiokuwa wa kawaida. Na kuna waimbaji wengi washaimba, mguso unaweza ukawa kwa huduma. Kuna waimbaji wengi wameimba nyimbo, lakini kuna ambao wanasikika zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hata unaposikiza nyimbo zao unazipata kwamba zina utofauti. Kuna nyingine inapoimbwa, mwingine anapoimba unasikia mguso tofauti, na kuna mwingine akiimba hata kama una shughuli zako unapata shughuli zako waende. Asifiwe Yesu. Lakini kuna nyingine akianza kuimba hivyo nyimbo ikiwekwa tu hivi, hata kama ulikuwa unapangura sufuria ya sima unaachana nayo unasikiza kwanza, maana inatawanya akili zako, unasikia imekuchota, ina mguso ambao si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hata waimbaji wanaweza wakaimba karibu 20, lakini kila mmoja utausikia ndio tofauti wake. Ndio huo mguso ambao ninauongea. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakasifu, lakini kuna kuwa na mguso utofauti na mwingine. Akichukua huyu utamjua huyu ni nani, akichukua huyu utamjua huyu ni nani. Na hata huduma kuhubiri, akihubiri huyu utamuelewa huyu nani. Na kuna mhubiri mwingine atahubiri, akianza kuhubiri watu wanaanza zee. Asifiwe Yesu. Kule kuhubiri kwake kuna kuwa lullaby kwa mtu, anaanza zee, anaanza kusinzia. Yale mahubiri inakuwa ni wimbo wa kubembeleza mtu alale. Na kuna mwingine akianza kuhubiri atamani usikize mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mguso usiokuwa wa kawaida. Unaweza ukawa ni kuomba. Kuna watu huomba, lakini kuna mwingine akiomba akaja akabwana mwenye nyumba, kesho nataka uhame. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaweza akaomba pepo asilipuke, lakini mwingine akaomba pepo ikaanza kutetemeka hata kama ni mbali. Mguso usiokuwa wa kawaida unaweza ukawa mpaka kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mguso wa kutumika. Unaweza ukatumika mpaka wengine ikagusa watu ama ikagusa Mungu. Mguso unaweza ukawa kwa kutumika, unaweza ukawa kwa kutoa. Kuna mtu unaweza akatoa mpaka mbingu ikagusika. Ndio maana nakufundisha mguso usiokuwa wa kawaida. Kuna mguso wa mtazamo. Mtazamo wa mtu ukawa na mguso fulani.
Appearance ya mtu ikawa na mguso fulani, mpaka ukimwona hivi unajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Na mwingine ukimwona hivi ni mtumishi wa Mungu, lakini ukimwona unasema ni pastor huyu. Maana mtazamo wake unakutatiza akili na hilo jina nalojiita. Asifiwe Yesu. Mguso usiokuwa kawaida ukiwa kwa mtu unakuwa tofauti. Mtu anaweza akavaa nguo hata si nzuri, lakini imemfiti smart. Mwingine ako vizuri, lakini akivaa nguo mpya hata haeleweki ni mpya. Asifiwe Yesu. Naongea kuhusu mguso usiokuwa wa kawaida. Matendo, maisha na sadaka. Sadaka zinaweza zikawa na mguso ambao ni wa kawaida na mguso usiokuwa wa kawaida. Kaini na Habili walitoa sadaka wote wawili, lakini ya mtu mmoja ilikuwa na mguso. Bwana Yesu asifiwe. Kaini alishangaa, mbona sadaka yangu sielewi? Na ishara ilikuwa ni moshi ukienda juu inaonekana imeenda, yake ikienda moshi unaenda kaskazini, nyingine unapanda juu. Sasa mbona alibidi amchukie mwenzake, kwa sababu kulikuwa kuna kitu mguso kwenye zile sadaka ambao ulikuwa unatofautiana baina ya Kaini na Habili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliguswa na sadaka ya Habili, hakuguswa na sadaka ya Kaini, ingawa zote zilikuwa zinaitwa nini? Sadaka. Naongea kuhusu mguso usiokuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwamba mguso usiokuwa wa kawaida ni kwamba kuna mguso wa kawaida ambao ni mazoea, uzoefu. Uzoefu siku zote hauna kutokuwa na ukawaida. Yaani uzoefu unakuwa na ukawaida, lakini kutokuwa na uzoefu ile inabidi kunakuwa na hali ambayo si ya kawaida. Kwa mfano, ukihubiri kama uzoefu, hakutakuwa na mguso usiokuwa wa kawaida, utakuwa na mguso wa kawaida, maana umehubiri kama mazoea. Asifiwe Yesu. Lakini ukihubiri kwamba ni Bwana ndiye ambaye ameniongoza, atakuwa na mguso hayo maneno, atafungua mtu ukihubiri tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kibibilia kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaongelea kuhusu mguso usiokuwa wa kawaida kibibilia. Na nataka tuangalie mguso usiokuwa wa kawaida mmoja baada ya mwingine katika Biblia. Fungua nami kitabu cha Luka mlango wa 8. Tasoma mstari wa 43 mpaka 48. Nataka tuangalie mguso usiokuwa wa kawaida wa kwanza katika Biblia ambao tunauangalia, alafu tunaenda mengine mbalimbali. Luka mlango wa 8 mstari wa 43 mpaka 48. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu ya kumgusa na jinsi alivyoponywa. Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Nataka tumulike mguso usiokuwa kawaida wa kwanza katika mahali hapa. Maandiko yanajieleza wazi na ni habari ambazo mimi na wewe tunazijua. Lakini tunaona kwamba mama huyu alikuwa amesikia habari za Yesu, na Yesu alitembea akiwa amezongwa na watu, maana watu walitamani kumuona Yesu wengi, na walikuwa wakitembea na watu maelfu. Mama huyu akiwa ametawanya pesa zake kwa waganga akitamani kuponywa, lakini haponywi. Siku moja akaweza kusikia habari hizi na zile shuhuda ambazo Yesu amezifanya, akaweka kuazimia ndani ya moyoni mwake ya kwamba hakika nikigusa pindo lake tu nitapona mara hiyo hiyo. Alipoazimia hivyo, Nataka uelewe maana ya neno pindo. Ndio maana nimempatia mfano wa huyu mama aguse mzee wake mwili alafu amguse shati. Ni upi ambao amesikia? Wa kuguswa mwili amesikia, lakini wa kuguswa shati hakusikia. Mama huyu aligusa shati, hakugusa mwili wa Yesu. Maana alisema nikigusa hata pindo lake nitapata kupona. Asifiwe Yesu. Lakini aligusa pindo vile vile, lakini Yesu alihisi kuna mtu amemgusa, ambaye inamaanisha mguso wa huyu mama haukuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alihisi nguvu zimemtoka, akasema nani amenigusa? Watu wakakana, si mimi mwenye nimekugusa. Si mimi, kila mmoja si mimi. Petro akamwambia, Bwana wewe, hawa wote wamekuzunguka wote, basi unauliza nani mwenye amekugusa? Yesu akasema kuna mtu amenigusa, maana nguvu zimenitoka. Mama yule akiwa hali ya kutetemeka, vile ambavyo alipogusa hilo pindo, automatically zile hali zilifunga kaa kwa mwili wake, ambazo ametawanya pesa kwa waganga, lakini kwa kugusa pindo tu peke yake iliisha. Vazi la Yesu alipogusa hali zili stop mara hiyo hiyo. Yesu anasema kuna mtu amenigusa, nguvu zimenitoka. Alipoongea maneno hayo, mama akitetemeka kwa ule uponyaji wa pindo tu, maana alikuwa ameazimia moyoni mwake kwamba nikigusa pindo nitafunguka. Naye akafunguka vile vile. Akamweleza Yesu, na Yesu akasema imani yako imekuponya. Tunaona kwamba mguso usiokuwa kawaida unajimulika wazi hapa, ambao ni pindo na alipona. Lakini msingi wa kugusa pindo na kupona ni kwamba aliazimia hapo mwanzo kutoka ndani ya moyo wake ya kwamba nikigusa pindo nitafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mguso usiokuwa kawaida tunauona kwamba ni ule wa kuazimia toka ndani ya moyo, maana huo ndio umebeba imani ya kufunguliwa kwako, ya kwamba ninaamini Mungu, nikikanyaga kanisa hilo vile nimesikia shuhuda nitafunguliwa. Na ukikanyaga kwa mlango ule unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule ndugu aliyekuja kesha ya 31st anasema nimekuja mahali hapa, nilipofika kwa uwanja silijui kanisa, lakini Roho akaniambia ndio hilo hilo kanisa. Lakini nimekuwa nikisikia vifungo mbalimbali kwa mwili wangu sielewi. Lakini nimeingia mahali hapa, kuingia kwa mlango, anasema mpendwa, kuna Mungu hapa. Ulimsikia juzi akishuhudia ndugu hapa? Anasema mpendwa, kuna Mungu, nasikia mwili wangu mwepesi. Dadangu naye mkubwa wangu alikuwa amenipigia simu mchana wake 31st, akaniambia mimi naumwa na kichwa vibaya sana mpaka nashindwa na mwili kuisha nguvu. Nikamwambia njoo kanisani kwa kesha jioni, kesha ya 31st utafunguka. Aliweka imani. Si alishuhudia mara ya kwanza, hakushuhudia na nguvu, lakini mara pili waliokuwa hapa si aliwaambia kwamba nimefunguka. Nimeingia hapa hata kuongea nilikuwa nashindwa, lakini nimefunguka bila kuombewa na mtu. Maana alikuwa ameweka imani na amekuwa na kule kuazimia ndani ya moyo kwamba ninaamini hata mimi nitafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hiyo ikawa na mguso usiokuwa kawaida katika kuamini kwake, ikathibitika hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mguso huu ulimsumbua Yesu. Ulimsumbua Yesu. Vazi tu alisikia kuna kimetoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama wewe katika mwili wa Yesu ushaigusa mahali ukasikia umegusika. Yesu akasikia amegusika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wanagusa Yesu. Kuna wengi wanatafuta Yesu mpaka leo. Kuna wengi wanasema wameokoka mpaka leo, lakini bado hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wanasema mimi ni Mkristo, lakini bado wanavuruga dhambi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliguswa na akahisi nimeguswa. Lakini tunaona mguso ule ulikuwa si wa kawaida, maana aliazimia. Wokovu ili ukufungukie ndani yako, azimia kutoka ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kufia dhambi kutoka ndani ya roho yako. Kataa hali fulani kwa maishani mwako kutoka ndani ya moyo wako, na uone kwamba Yesu anaweza ondoa hii hali. Utaona vile itakavyoondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tumikia Mungu kiwango ambacho mpaka ikagusa mbingu, Mungu akaanza kukuachilia rasilimali zake. Asifiwe Yesu. Kuna wengi hutamani karama mbalimbali, hasa hizi kubwa kubwa, lakini si wote wanaopewa. Mungu naye ili aweze kukupatia Zile unazotaka ni mpaka awe amegusika ndani ya roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwanadamu kamili huwezi unampatia vitu za thamani mtu ambaye humwamini, akuwekee ambaye humwamini, unaweza hivyo? Ndivyo ilivyo Mungu naye kukupatia hizi vitu zinaitwa karama na vipawa zenye nguvu mpaka akuamini. Akishakuamini anakufungulia ghala yake, anakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na kule kukuamini ni mpaka awe ameona kuna vitu zimemgusa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wajua mtu kukuamini ni mpaka atakuwa ameona mambo fulani yamemgusa kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka atakuwa ameweza kuona kabisa kuna vitu zitamwacha yeye zimjenge ya kwamba huyu mtu, zitamgusa ndani ya moyo wake ya kwamba aweze kukuamini. Hapo tunaona kwa wepesi anakwambia, ndugu, nihifadhie hizi mali zako, utakuja kuchukua wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mguso huu ni ule wa uponyaji ambao aliazimia huyu mama kwamba nikigusa pindo nitafunguka. Nataka tuangalie mguso mwingine kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume 10. Tuangalie mguso mwingine wa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kornelio. Mguso wa sadaka na maombi. Mguso usiokuwa kawaida. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10, taanza mstari wa kwanza. Mguso usiokuwa wa kawaida. Umefikia hapo?
Amen.
Matendo ya Mitume 10, anza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsoma mtu mmoja hapo ambaye anaitwa Kornelio, ambaye kuna kitu kiligusa guso sio kuwa kawaida. Alikuwa mchaji Mungu, yeye na jamii zake wote. Lakini tunaona kwamba alikuwa anachukua sadaka zake akiwapatia watu wagende wakatoe sadaka pia, wenye hawana anawapa sadaka. Na alikuwa akimwomba Mungu daima. Alikuwa akitoa sadaka, watu watoe sadaka, na pia akimwomba Mungu daima. Na aliendelea kwenye jambo hili mpaka ikafikia mahali masaa ya saa 9 mchana, akaona wazi wazi maono, malaika Bwana akamjia akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka alikuwa na kipindi cha kutoa na alimtolea Mungu mpaka zile sadaka zikagusa mbingu, zilikuwa na mguso usiokuwa wa kawaida. Malaika wa Mungu akamwambia, sadaka zako na sala zako zimefika na zimekuwa ukumbusho. Ukiona neno linaitwa ukumbusho, ni kwamba ni neno ambalo halikuwa la kawaida, ni jambo ambalo linakumbukwa, halisahauliki. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuna watu hufa na ukasahau ndani ya wiki za kuhesabu, lakini kuna watu wasiokuwa kawaida ambao walijawa na matendo fulani, aidha mema ama mabaya, wakafa na wakawa wasahau mpaka leo. Kuna mtu anasahau Idi Amin hapa? Asifiwe Yesu. Hata kama si Mkenya, si hasahauliki haraka. Maana kuna mambo ambayo yanatugusa, hata kama si mazuri wala ni mazuri, lakini yanagusa. Sasa huyu sadaka zake zilifanyika ukumbusho mbele za Mungu na maombi yake.
Tunaona mguso usiokuwa wa kawaida kwa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, sadaka zako zina mguso usiokuwa wa kawaida? Asifiwe Yesu. Sadaka ilikuwa na mguso. Leo hii sisi Wakristo huwa tunamtolea Mungu sadaka ile imebaki kwa sukuma na kitunguu. Asifiwe Yesu. Hiyo ndio tunamtolea Mungu kwa hiyo hiyo. Sadaka ya kubaki kwa kitunguu na sadaka ya kuwekwa hii inaenda kumtolea Mungu. Gani ina mguso? Ni ile umeiweka kwamba hii inaenda kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile umeipangia hii inaenda kumtolea Mungu, yaani haukuitoa kwenye change, yaani mabaki fulani. Umeichukua tu ya kwamba hii ni ya kumtolea Mungu. Sadaka kuanzia leo utambua kwamba zina mguso wake.
Amen.
Asifiwe Yesu. Zina mguso wake, tena zina mguso usiokuwa wa kawaida.
Amen.
Na nitakufundisha zaidi mbali na mfano huu ambao nakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo ina mguso usiokuwa kawaida ni ile ambayo umeazimia kutoka ndani, ambayo nimesema ni ile umeipanga ya kwamba hii naenda kumtolea Mungu. Hata kabla mipango yako kwenda kutumana sukuma kitunguu, hii inaenda kumtolea Mungu. Hiyo huwa ina kibali tofauti. Hata wewe mwenyewe wakati umeitenga hivyo unasikia roho yako iko free mara hiyo hiyo. Nani ashajaribu akasikia mambo kama hayo? Ile umeitenga hii inaenda kumtolea Mungu, nasikia moyo wako uko free mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Si huwa unasikia kuna mguso? Lakini ile ya kitunguu inakuhukumu hata kabla uilete hapa, si ni kweli? Eh. Sijibu uko nalo.
Amina.
Sasa huyu Kornelio alikuwa si ile ya kitunguu, alikuwa ameipanga ya kwamba hii ni kumtolea Mungu, alafu hii nimeiweka, yule ambaye hana nitampatia. Akatoe sadaka. Anampa, akatoe sadaka. Usije ukaambiwa na mtu kwamba oh, kupewa mtu sadaka ukatoe madhabahuni si vizuri. Kornelio si tumesoma alifanya hivyo.
Amen.
Bwana asifiwe. Aliwapa watu, nenda ukamtolee Mungu, nenda ukamtolee Mungu wako. Akawapa. Jambo lile likagusa mbingu. Hakuombewa na mtu kupata wokovu. Alikuwa ameokoka miaka mingi, lakini wokovu ulikuwa haujapatikana kwake vizuri. Lakini kupitia kwa jambo ile la kwamba ndio kamuone mtu aitwaye Simoni Petro ni mgeni, atakwambia kupasayo kufanya. Alifanya jambo hili, lakini lilimsababisha akapata wokovu tofauti bali na vile alivyokuwa akimcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushaisikia mtu anashuhudia na kwambia mimi niliokoka miaka mingi lakini sikuwahi ona umuhimu wa wokovu, lakini leo nimejua wokovu uko vipi. Ushaisikia mtu kama huyu?
Amen.
Ndio ilikuwa mfano wa huyu mtu. Kupitia kwa tendo lile aliambiwa wokovu leo umepatikana kwako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Maana haya mambo inamaanisha hizi sadaka na maombi tunazozifanya ni hazina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si macho haya ni hazina katika ufalme wa Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu akasema jiekeeni hazina mbinguni, mahali pasipo na nondo wala kutu. Ni nini? Ni sadaka zetu na maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaona mguso usiokuwa kawaida ambao ulitendeka wa Kornelio mahali hapa ukasababisha huyu mtu akapata wokovu. Na tunaona pia mguso wa sadaka kwa mtu mmoja kwenye kitabu cha Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yesu mwenyewe aliweza kuita watu watoe sadaka, matajiri na masikini. Lakini watu walitoa, tajiri aliingia mfukoni akatoa pesa ambayo alikuwa ako nayo akatoa vizuri sana. Lakini tunaona ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye maskini hapa, mama yule mjane alitoa senti 2 na akaenda polepole pale akatoa sadaka yake pale. Ile sadaka yule mama ikamgusa Yesu akasema hakika hakuna mtu ametoa sadaka kama huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Umepafika ama andika hapo utasoma tu. Panaongea hivyo hivyo. Yesu alisema hakika hakuna mtu ametoa sadaka kama huyu mama, kwa sababu matajiri mmetoa sehemu ya mali ambayo mko nayo tu amebakisha, lakini mama huyu ametoa akiwa hakubakisha hata chochote, ametoa kwa moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo hii kuna Mkristo hutoa sadaka na akaenda nyumbani akapata mambo mabaya akafikiria ile sadaka nisingeitoa ingesaidia. Watu husema hivi, ile fungu la kumi nisingeitoa ingenunua nguo ya shule ya mtoto. Ukaanza kuwa na uchungu naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mtu aina hiyo anyoshe mkono, Bwana mbariki. Najua huwezi sema. Mama huyu alitoa kwa moyo wake wote. Yesu alikuwa amekaa anaangalia, tajiri wa kwanza vua akatoa, wa pili vua akatoa, watatu anatoa libuda, anahesabu hesabu anatoa lingine, Regesha mfukoni. Mama alienda, ndio hiyo imebaki tu. Kama yule mama alikuja akasema hapa, nimeenda kufanya kibarua nikalipa 500, 100 nimetoa hapa na ile 400 nimetoa huko, nimebaki sina kitu. Mlisikia? Yuko hapa. Yule amesema alipata nyumbani kukopoa. Bwana Yesu asifiwe. Si alienda nyumbani alikula, alikunywa mpaka amerudi salama. Kutoa si pesa nyingi, ni kutoa kutoka ndani ya moyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umetoa kutoka ndani ya moyo wako ukasema Bwana chukua nimekupa, inapata kibali. Yesu aliinuka tu shu akasema hakuna mtu ametoa kama huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilikuwa na mguso usiokuwa kawaida. Hii tunajifunza kwamba itabidi tujifunze mambo ya kutoa kuwe na mguso mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unatoa shilingi 50 50 ama shilingi 20, ambia Bwana sitakutolea shilingi 50 50 tena, nitatoa 100 kuendea mbele. Na utashangaa Bwana ataguswa na hiyo hali, atakupa 100 kila Sunday, utapata napata hiyo 100. Bwana asifiwe. Mtu asikufundisha kwambia Mungu eti hataki vile vizuri. Angalia Kaini na Abeli. Sadaka ya Abeli ilipendwa na Mungu kwa sababu ilikuwa ni sadaka aina gani? Na sadaka ya Kaini ilikataliwa kwa sababu gani? Ilikuwa ni mbovu. Asifiwe Yesu.
Amina.
Mungu naye hupenda vile vitu vizuri. Mtu asikwambie kwamba eti ni mpaka ufikie miaka 50 ndio Bwana akuite ukaanze kanisa. Hapana. Bwana pia anapenda kukuita ukiwa kijana ili akutumie vizuri.
Amen.
Asifiwe Yesu. Kama ni sauti ya Mungu imekuita ukiwa kijana, itikia, enda.
Amen.
Maana ukikwama yule Bwana atakwambia mwanangu njoo hapa. Lakini usisikize watu. Asifiwe Yesu. Mimi niliambiwa huo ni mchemko huo. Huo ni mchemko huo. Nikasema nitasikiza yule anayeniambia. Sitasikiza watu. Akatoka mwingine akasema mtoto anaenda kufa jangwani huyu. Huduma inaenda kufa jangwani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo aliyesema huduma inaenda kufa jangwani alirudi akasema nataka namba ya simu ya yule mtumishi wa Mungu. Si mwana kukufa jangwani tena, ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii itendeke kwako wale ambao wanakudharau, siku moja waje waseme yuko wapi yule mama? Itendeke katika jina la Yesu. Juzi nilisema kuna watu watapigiwa simu waende kazini Januari, walipigiwa simu hapa hapa, hawakushuhudia. Lakini walipigiwa simu hiyo tarehe 3 kazini. Asifiwe Yesu. Si imetendeka? Alinishuhudia vizuri au kushuhudia nami sishuhudii, simtaji jina, nasema alipigiwa simu hiyo hiyo nabii ukatimia hivyo hivyo. Bado wewe. Asifiwe Yesu. Hivyo tunaona kwamba sadaka zina mguso. Unapotoa ikikugusa wewe inagusa mbingu. Lakini kwako kama imeduna imerudi, haina mguso hiyo. Iregeshe kwa mfuko wewe ukanunue sukuma wiki. Asifiwe Yesu. Heri usikie imegonga roho mpaka unasikia hii ndio ya kwenda kutoa vizuri. Lakini ukisikia hata unaenda kutoa lakini hata umeishika hapa lakini kana kwamba hakuna kitu. Mpaka unaangalia iko hapa. Hiyo rudisha. Asifiwe Yesu. Ni amina.
Amina.
Yesu alikusanya sadaka na aliangalia nani anatoa. Anatoa, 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 akaangalia, akaangalia. Lakini mmoja alisikia pana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mguso wa mtu mmoja ambaye aligusa. Hapa tumeangalia sadaka, lakini nataka tuangalie mtu mmoja ambaye aligusa mafuta iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 12 mpaka wa 17. Hapa tunaangalia mguso wa mafuta iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu ambayo iliguswa kwa mguso usiokuwa wa kawaida na vile ambavyo ilifanya kazi kwa mama huyu. Na ni habari ambazo unazijua vizuri, nimeshawahi kuziongea hapa, lakini wacha uone kuna kitu hapa ambacho alisema ambacho kinaleta kwamba asingesema hicho ni kwa sababu alikuwa ndani ya moyo wake mumeguswa mguso usiokuwa wa kawaida. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 12 mpaka 17. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa hapa watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mguso mwingine ambao ulichemsha anointing ya Elisha ukafanya kitu. Elisha alikuwa anapita katika hali ya kutenga huduma. Mama huyu akapiga mahesabu, akamwangalia yule mtumishi wa Mungu akasema, huyu mtu wa Mungu anapita hapa na namuona anatoka safari ndefu sana. Akanong'onezeana na mumewe ya kwamba sisi tumtengenezee chumba akae hapa na meza na kitanda. Bwanake akasema haina shida. Wakamtengenezea kile chumba, wakamuhifadhi pale, akala na kunywa mpaka siku alipokuwa anataka kuondoka, ameshamaliza huduma ya. Jambo hili lilimgusa Elisha. Akaanza kumuuliza Gehazi, huyu mtu ametutunza vizuri namna hii, atendewe nini? Unaona maana mahali kwenye panaleta maana ama panaleta neno mguso usiokuwa kawaida ni pale aliuliza atendewe nini mtu huyu, vile ambavyo ametutendea hivi, atendewe nini? Hebu kamuite. Maana kile kitendo kilimgusa, mguso sio kawaida kwa Elisha. Si eti alikuwa hajatendewa, ashatendewa, lakini kitendo alichotendewa na mama huyu kilimgusa. Akauliza atendewe nini? Je, aombewe kitu kwa mfalme ama kwa amiri wa jeshi? Gehazi akasema hata hana mwana. Maana kama ni kuombewa kwa mfalme kitu, alikuwa anaombewe labda kazi nzuri. Maana Elisha alikuwa ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa amiri wa jeshi alikuwa bado naombewe pengine ni kazi. Maana huyu ni nabii anasikizwa na mfalme, enzi hizo walisikiza manabii. Kama alikuwa anatafutiwa pengine aombewe jambo la macho haya, lakini akaonekana hana mtoto. Elisha, Gehazi akasema hana mwana huyu na bwanake ni mzee. Elisha akamwambia Gehazi, nenda ukamuite aje. Alipoitwa, alipokuja akaambiwa, panapo mwakani wakati kama huu utakupatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alipotamkiwa akasema hapana, wewe ni mtumishi wa Mungu, usiniambie uongo. Lakini maandiko hapo chini tunaona kwamba ikatimia mwakani sawa sawa na vile neno la Elisha alilosema, akakumbatia mtoto vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ya kile kitendo amekifanya kilikuwa na mguso usiokuwa kawaida kwa Elisha, kilichemsha ile mafuta. Sasa ilibidi atamke unabii. Ndipo hapa wanasema kwamba unabii, hakuna anayeweza kuzuia unabii. Hata usipoamini unatimia, ili mradi umetoka kwa mtumishi wa Mungu mwenye neema. Bwana Yesu asifiwe. Una msukumo ili utimize vile ambavyo vimesema. Ndivyo tunaona mtu huyu ilimgusa Elisha akatamka. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupatie mtu mmoja. Kuna mzee mmoja tajiri ambaye alilelewa katika hali, alikuwa ni yatima, amelelewa akiwa yatima. So amelelewa na mama wa kambo ndo amemlea, lakini maishani akaja akawa tajiri mkubwa sana. Na katika hali ya kulelewa alikuwa wakati mwingine anakaa anatafakari, anatafakari, anakosa amani, analia machozi. Yule shangazi yake, sema makambo, alilelewa na shangazi yake. Yule shangazi yake akawa akimwona akiwa hana amani, anamwimbia wimbo. Anamwimbia wimbo, injenjele obima injenjele, anamwimbia wimbo, anasikia raha. Asifiwe Yesu. Alikuwa akiimbiwa wimbo anasikia raha. Sasa shangazi yake alikuwa akimwona hana raha, anamwimbia wimbo, injenjele obima injenjele, anasikia raha vizuri. Alipokuwa mkubwa akawa tajiri, akazaa watoto wavulana na wasichana. Miaka ikaenda akazeeka, amebaki hawezi kufanya kazi. Sasa amekaa pale nyumbani, watoto wake wanakula utajiri wa baba yao. Sasa akawaita watoto wake akawaambia, nataka saa hii siku zangu ziko karibu kufa, Nataka nyote muende mkatafute kile kitu ambacho huwa nikikipata nasikia raha, ambacho kitafurahisha, kitagusa moyo wangu. Alafu atakayepata huyo katika urithi yeye ndio atapatia mkubwa zaidi. Asifiwe Yesu. Watoto wake wakasema, twaenda. Si ni wana wa ufalme. Wakaenda kutafuta yule wa kwanza, akaenda akatafuta visichana vile vidogo vidogo vile, amevaa mini skirt na tumbo cut. Akatengeneza mahali kwenye kuna viti, mzee akae pale aguswe guswe masaji pale. Akatengeneza hapo mahali akaweka wasichana hapo. Yule mwingine akaenda kutengeneza mahali, akatengeneza zile gym zile za kupiga gym. Akatengeneza hizo gym mahali, akatengeneza hapo ni kwa kupiga gym. Mzee akae hapo apige gym hapo. Alafu akaenda sasa alafu mwingine akaenda akatengeneza room imejaa vyakula yote. Vyakula vimejaa. Akatengeneza. Alafu sasa akasema, baba tuko tayari twende. Baba akaanza kuenda kwa yule ambaye ametengenezewa wasichana wamfanyie masaji. Mzee alipofika hapo wasichana wakamwamkia kufanyia masaji. Mzee akamlani yule kijana. Bwana Yesu asifiwe. Akamlani. Nimekwambia watu watatu, kuna wanne alitengeneza kitu ambacho sitakwambia, nitakwambia baadaye. Haya. Mzee akasema, yaani umeniletea watoto wangu hawa wanifanyie masaji umri huu. Mimi nimezeeka hata sina lolote nifanyie masaji. Nimekulani mtoto wewe. Haya, mtoto akaondoka na kulia akaenda. Mwingine akaenda akaulizwa, na wewe? Dadi, niko tayari twende. Akaenda akamfungulia chumba. Umejawa na vile vitu vya majimu vya majimu zingine za kuinua juu. Mzee akaangalia, akamwangalia mtoto wake akamwambia, yaani umri huu umenitengenezea jimu hizi, si unanichangia nikufe tu? Nimekulani mtoto wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naye akatoka na machozi, baba amenilani, nifanyeje? Akaulizwa na yule watatu, na wewe? Niko tayari pia mimi twende. Kenda akamuingiza ndani ya chumba, kumejaa masufuria huko, ni ile ya kuji self ni akamuingiza mzee watu pale. Mzee watu akamwambia, yaani mimi uwezo huu nilio nao, basi umenitengenezea niwe nala tu nala tu. Kwani mama yako anashindwa kunipikia? Pia wewe nimekulani. Haya, akabaki mmoja wa nne ambaye alikuwa ni wa mama wa kambo. Ni mtoto wa mzee lakini ni wa bibi mwingine. Yule kijana kumbe alitafuta, akatafuta, akauliza mashangazi, akatafuta mashangazi walikufa mpaka mwisho akapata mzee mmoja akamwambia, nataka ni kitu gani baba ambacho alikuwa anafurahia? Yule mzee akamwambia, babako alipokuwa mtoto mdogo akilelewa na shangazi yako, alikuwa kuna wimbo anaimbiwa. Alafu anapigiwa kinubi pi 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 ti ti ri, pi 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 pi. Akaambiwa nenda ukatengeneze hiyo kitu. Akatengenezewa ile kitu akamaliza, alafu akaenda akamwambia baba niko tayari mimi. Akasema twende. Akaenda mahali kuna manyasi manyasi vizuri, kama kale ka vinyasi vinyasi vidogo vidogo vile na kiti, akakaa hapo, kuna baridi nzuri. Alafu yeye akaenda kando akakaa kama Daudi. Alafu akaanza pi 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 pi, anacheza kile kinubi, injenjele obima injenjele. Mzee akatoka ndani ya mawazo akarudisha ujana wake, hiyo nyimbo ikampeleka huko, machozi ikamtoka tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ikagusa moyo wa mzee mpaka akachanganyikiwa, akarudi machozi inamtoka akifikiria nilipokuwa mtoto nilikuwa nikiimbiwa nyimbo nasikia raha. Alimwambia mwanangu njoo, akamkumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Ilimgusa roho, akampatia urithi ulio mkubwa, ingawa aliacha vita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu mguso usiokuwa wa kawaida. Huyu kijana aliiweza moyo wa mzee, na kutoka hiyo siku mzee alisema, popote ninapoenenda nikikaa hivi ukae hapa, maana huo wimbo nilikuwa nikikosa amani nachezewa huo wimbo. Kwa hivyo ukiniona nimenyamaza kimya hivi, nichezee hicho kinubi huo wimbo. Kijana wa watu hakufanya kazi, alitembea na mzee, anatembea na mfalme. Akikaa mahali akaanza kufanya hivi, kijana anaanza injenjele obima injenjele. Mzee anaamka, anasikia raha zote. Ndivyo ilifanyika kwa mama huyu alivyomtengenezea Elisha, ikamchemsha anointing, akaambiwa hakika panapo mwakani utakumbatia mtoto.
Amen.
Hakukemewa mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea mguso usiokuwa wa kawaida. Kuna wakati nilikuwa nikifanya kazi muda mrefu kibarua, Nataka unielewe vizuri mara nyingine hii. Nilikuwa nikifanya kazi kama kibarua kulipwa kwa siku. Watu wanakuja wanaajiriwa, mimi nabaki vile. Mtu anakuja anaweka mtu operator na mimi najua mashine lakini nawekwa kando. Siku moja nikaanza kutafakari ndani ya moyo wangu, nikaanza kusema nitafanya kazi kwa bidii ile ambayo imezidi kawaida wa wenzangu. Nikachapa kazi kwa bidii tofauti. Ikawa ikifika usiku tunapoa time ya kulala, mimi kawa silali, nafanya kazi hapo hapo. Ile hali nilifanya hiyo kazi, kuna wenye wako hapa, niko hapa pamoja, nithibitisha ushuhuda. Nikafanya hiyo kazi, wenzangu wakilala mimi silali. Nachapa ile kazi, usafi nafanya, kazi nafanya. Nikaendelea hivyo hivyo mpaka mwisho wale waliokuwa wananisimamia wakaanza kunisengenya kwa uzuri. Akasema yule Anthony ana bidii sana. Ikaanza kuwagusa ile hali. Ana bidii sana. Walipoongea vile, ghafla Muhindi HOD akapita na hapo, akauliza, "Anthony ni upi?" Kumbe alikuwa ashasikia. Sababu yule kijana pale ana bidii sana. Usiku halali. Wakati wa kulala yeye halali, anachapa kazi. Akauliza, "Ni operator ama ni helper?" Ambao bado ni helper. Akasema ni sawa. Muhindi akaenda kwa HR akabadilisha, nikalipwa kioperator. Bwana Yesu asifiwe. Ile neno halali lilimgusa. Akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lilimgusa lile neno halali, anachapa kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine huwa zinagusa mtu, zinaanza kufanya kazi kwa maisha yako. Kuna mtu analilia promotion, lakini bado hakuja kuwa na mguso katika utendaji wake wa kazi. Bwana akupe mguso. Asifiwe Yesu. Kazi ikiwa na mguso inashawishi, mkubwa anakupatia promotion. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka alisemaje? Halali. 12 hours halali mpaka asubuhi. Akasema ngoja. Mimi sikujua vile alivyoongeza mshahara wa operator. Aliongeza nikiwa sina habari, nilifanya kuona tu pesa ibadilike. Wakati nimepitwa na watu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana akupe mguso katika kazi za mikono yako, ili watu wakiziona hivi wasione ni nzuri. Wale ambao wanazima mguso kwa kazi yako, Bwana afyeke hizo hali. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mguso mwingine wa mtu mmoja ambaye anaitwa Zakayo. Hiyo ni point number 4 ya Zakayo. Zakayo alitafuta kumwona Mungu kwenye kitabu cha Luka 19:4 mpaka 6. Tunagundua Zakayo alikuwa ni mtu ambaye akitafuta kwa hamu na gamu kumwona Mungu. Amemsikia habari zake anavyofanya kazi, lakini alitamani nimuone tu macho kwa macho hivi. Lakini alikosa kumuona kwa sababu ya ufupi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja akapiga mahesabu akasema, "Adamu ni mfupi, nikienda pale ninashikwa mkono ninaambiwa haya wewe nawe nenda. Mtoto wewe ondoka hapa." Kumbe sio mtoto, ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Hamjui vile story ya Zakayo ilivyokuwa. Unajua ukiwa mfupi una taabu nyingi. Ukienda kwenye watu warefu, badala ya kitambo ajue wewe ni mzee, ashakushika mkono amekutoa na kuangalia, ah, mimi ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Biblia iliandikwa kwa ufupi, tafsirie mwenyewe. Zakayo kwa sababu ya ufupi huenda aliondolewa hapo katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema okay, haina shida. Yesu alikuwa na safari zake tofauti. Zakayo akapiga hesabu akajua ile safari yake Yesu lazima atapita na njia ile kule. Ngoja nitangulie huko. Akatangulia akaenda, alipofika hapo bado ni yule yule Zakayo mfupi. Bwana asifiwe. Akasema hapana, ngoja nipande mkuyu. Mwambia mkuyu ulivyo wateleza, lakini sijui aling'ang'ana vipi na miguu yake ni mfupi na mkuyu huwa haukui mwembamba, ni mzito. Alipandaje huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipanda akapanda akafika juu. Yesu alipofika pale alitazama mkuyu na yule mtu. Hiyo kitendo kilimgusa Yesu, mguso usio kwa kawaida. Alibidi, wajua mguso, nikisema mguso usio kwa kawaida ni kwa sababu gani? Alikatisha safari zake Yesu akaenda kwa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Zakayo, shuka. Leo wokovu uko nyumbani kwako na mimi nitakula pamoja na wewe. Mtu ambaye alikuwa akimtafuta kwa miaka mingi amkose, siku moja alikula na yeye pamoja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alikula na yeye pamoja meza moja. Mtu ambaye umesikia habari zake, huyu mtu ni Yesu wa Nazareti, anafungua watu, anaponya watu, viwete wanainuka, wafu wanafufuka. Akasema hakika nataka nimuone. Lakini katika matamanio yake na hali ya upungufu wake ya ufupi, siku moja lile tendo la kupanda juu lilimgusa Yesu, akabidi akala na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani kumwona Mungu, lakini huenda ukawa unatamani kumwona Mungu kwa matendo, kwa maombi mengi, kumbe kuna jambo unafanya ule na Yesu meza moja. Asifiwe Yesu. Si yote yanafunguliwa kwa maombi peke yake, kuna mengine ni matendo.
Amen.
Ndio maana Zakayo alipanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo tafuta ni nini, maana si yote, tafuta Mungu kote kote. Zakayo alipoona ni mfupi akaona ngoja nipande juu. Alipopanda juu kumbe Yesu akasema, hakika wokovu uko nyumbani kwako, shuka upesi Zakayo. Safari aliikatisha. Bwana Yesu asifiwe. Si siku moja Yesu apige kona aingie kwa maisha yako hivi. Aache safari zake apige kona aingie kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna tendo litakuwa umelitenda limemgusa. Aseme hakika napenda ndani ya maisha yako. Sikufichi. Usijione vile ulivyo. Mungu ana zaidi ya vile ulivyo. Asifiwe Yesu. Akipenda kwa maisha yako utakuja nipa mkono hapa. Bwana Yesu asifiwe. Atabadili mambo ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaangalia mtu mwingine wa point number 5. Point number 5. Mguso wa kutomzuilia Bwana kile anachokwambia. Mguso wa kutomzuilia Bwana kile ambacho anakwambia. Kitabu cha Mwanzo 22:15 mpaka 19. Tunaona kwamba Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia nipatie mtoto wako wa pekee nikaweze kumtoa kwa sadaka. Alimjaribu tu. Na Abrahamu alifikiria akasema, miaka mingi niliomba nipate mtoto, na mwenye nilimuomba ni Mungu, na wewe Mungu ndio mwenye umeona uniombe nikupatie na kupatia. Akafunga safari akaenda. Alienda, alienda, alienda mpaka mahali akamlaza mtoto wake, sasa bado kumchinja. Maandiko yanasema alipoinua upanga akitaka kumchinja hivi, sauti ilimwambia hapana. Katika hatua zote mbingu haikuongea, maana bado alikuwa yuko katika majaribu akiangaliwa atatoa kweli ama atatoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipofika tamati ya kwamba bado hapa sasa kwenye mahali Bwana amesema namtoa huyu, akaambiwa tosha. Usimtoe mwanao, angalia nyuma kuna Bwana kondoo. Alipoangalia hapo malaika wa Mungu, ndipo hapo kwenye nimekuambia Mwanzo 22:15 mpaka 19. Malaika wa Bwana alisema, hakika nimeapa kwa nafsi yangu ya kwamba kubariki nitakubariki na kukuzidishia nitakuzidishia, maana nimeona, maana hukunizuilia. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitendo ambacho alikuwa ameamua anafanya na kutoa, hakuzuia, ilimgusa Mungu. Mguso usiokuwa kawaida wa kutomzuilia Bwana kile anachokwambia ulisababisha malaika aliapa kwa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nimeapa hakika. Alikuwa ashamwambia atakubariki, lakini hapa anamwambia nimeapa hakika kwa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Alihakikishiwa baraka hapa kwa sababu hakumzuilia Mungu. Sasa kule kutomzuilia Mungu kuligusa mbingu kwa mguso usiokuwa wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata kitu hapo? Tumekuwa tunamzuilia Mungu mambo mengi. Kama nilivyokutolea mfano kwamba mtu aliambiwa achilia nikusaidie. Ukiachilia usizuie, Bwana anakusaidia. Lakini usiambiwe na watu kwamba Bwana anasema jisaidie naye atakusaidia. Ni Biblia gani iliandikwa kifungu hicho? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapenda msemo sana. Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Wapi kuliandikwa kwenye kitabu? Maana mimi kama mchungaji sijaona. Wewe ushaona unisaidie. Mahali Mungu alisema jisaidie nami nitakusaidia. Ni mahali gani hapo tukapasome tuanze kubadilisha injili? Asifiwe Yesu. Maana kujisaidia, eti jisaidie naye Mungu akusaidie. Sikufichi, nguvu za Mungu hazina haja msaada wako. Na hata usipoamini nikikutabiria katika neema ya Mungu, watendekewa watu usipoamini. Maana hasiongezwi na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipo achilia, ukizuia, Bwana anakosa kukuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu hakumzuilia Mungu, alimwambia chukua, si wewe ndio umenipatia, chukua. Ikamgusa Mungu. Uaminifu wa Ibrahimu ulimgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika mazingira gani? Maana wengi mnazuia.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huzuia. Anasema natoa mwezi huu, mwezi huu sitoi, inazuia. Mwezi huu natoa, mwezi huu sitoi, inazuia. Hiyo hiyo unajijengea njia mbaya. Asifiwe Yesu. Lakini Ibrahim alisema umenipa, chukua. Maana hata nguvu za kuenenda kufanya kazi nani akupaye kama si Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba kuna siku nilifikiria kwamba mimi kwa nguvu zangu naweza enda kazini. Lakini Mungu alinifundisha kitu huo mwezi. Ilikuwa ni 2016 hapo mwezi wa 4. Huo mwezi wote niligonjeka, sikuenda kazini. Niligonjeka, baba yenu ni shahidi. Niligonjeka. Wazee wa kanisa wanasema watakuja niangalie, hawakuja hata mmoja. Nilibaki hivyo hivyo. Wapendwa, shukuru Mungu na mchungaji wenu ninawaombea. Asifiwe Yesu. Mimi niligonjeka, sikuwahi hata na moja. Mwezi mzima sipatikani kanisani, na ni mtu ambaye ni kiongozi wa praise and worship, na sikuwahi fuatwa hata na moja hivi. Niligonjeka hivyo hivyo tu. Nilienda hospitali karibu mara 4 mpaka mwisho niko vile nilivyo. Ghafla hiyo siku ndo mchungaji amesema ndo haya ameshikwa na haya, ndo tunakuja kumwangalia. Kabla afike nilipona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo ilikuwa inaimbwa hapo kwa TV, ikaipenda akasikia inaingia ndani ya akili zangu, na hiyo nyimbo vile inaisha, nami nilisikia kile kitu kiliondoka hapa. Maana nilikuwa siwezi kula chakula chochote na ninaumwa na kunywa uji kikombe robo ya robo. Mwezi wote niliisha, nilikuwa natembea hivi. Na huko nimeshika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana alipopenda alinifungua. Hivyo ni kwamba usipomzuilia Bwana, Bwana anajenga uaminifu na wewe, na kuna vitu ataapa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Ibrahimu, hakika nimeapa kwa sababu hukunizuilia mwanao wa pekee. Hakika nimeapa kwa nafsi yangu nitakubariki na kukuzidishia, nitakuzidishia. Kuna mtu mmoja katika Biblia ambaye anaitwa Dorcas. Matendo ya Dorcas. Hii ni point number 6. Guso usiokuwa wa kawaida. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 mpaka 40. Andika, utasoma hapa. Na kufundisha kitu ambacho kiligusa mguso usiokuwa wa kawaida kwa huyu mtu alikuwa anaitwa Dorcas, ambaye alikuwa anaitwa Tabita. Maana jina Tabita ilikuwa ni Dorcas. Na tunaona kwamba kwenye maandiko hayo yanatueleza ni kwamba mama huyu alikuwa amejawa matendo mema ambayo alikuwa akifanya. Alikuwa anashona nguo akiwapatia watu wakivaa, anashona nguo. Na katika hali hii, kwa sababu mwanadamu amekuja duniani kwa muda, ukiisha anarudi, huyu mama alikuja akafa. Alipokufa watu walihuzunika kwa sababu ya vile alivyokuwa akivifanya. Viligusa watu mpaka akapandishwa orofani juu. Watu wanahuzunika vile jinsi ambavyo alikuwa akifanya huyu mtu. Alikuwa ameweka historia ya kutengeneza mavazi ya kupatia watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, kutoa sadaka, kuomba, kutoa tithe, unajijengea historia mbele za ufalme wa Mungu. Asifiwe Yesu. Mama huyu alipokufa watu wakaanza kuhuzunika, amekufa, amekufa. Ikafikia mahali kwenye lile eneo kulikuwa na mtu mmoja, Petro, mtumishi wa Mungu. Watu wakasema hapana, hatumziki, wacha tukaconfirm kwa mtumishi wa Mungu. Asifiwe Yesu. Amekufa azikwi, maana watu wanashangaa. Kama vile mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bishop Mrima, ambaye alikuwa amewika hii Kenya nzima, huyo mchungaji. Na alikuwa anatumika kwa viwango vingine vya maajabu sana hii Kenya. Bishop Mrima Mgiriama, huyo ndio mchungaji mkubwa alianza kusikika hii Kenya. Na alikuwa very powerful. Anataka kitu kinafanyika huko. Aliwahi enda kuhubiri mahali, ngoja nitoe microphone. Aliwahi enda kuhubiri mahali, hawa ndugu wetu Waislamu wakaanza kumrushia maneno akihubiri. Aliwatamkia kila mmoja afanye haja ndogo kwa nguo, na ikafanyika hapo hapo akiongea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ikafanyika. Na rais alimpenda huyo pastor. Alipokuja pwani huku akamroga kafa akiwa anaenda huko. Rais alisema aje huku mzima huko. Aje Nairobi akiwa mzima. Alikuwa na kanisa kubwa hapo Nairobi la kama si Pefa ni Baptist. Nafikiri ni Pefa. Mwanzilishi wa makanisa ya Pefa. Bishop Mrima. Asifiwe Yesu. Alipendwa mpaka na rais, alipata kibali kwake. Mmoja alisema aje mzima huku huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu alikuwa na mguso usiokuwa wa kawaida. Dorcas alikuwa na mguso, akasema hapana, asisiko, wacha twende kwa Petro. Walipoenda kwa Petro wakiwa na uchungu wa kulia katika mioyo, walipofika hapo walimwambia Petro, angalia mavazi.
Ndiyo ambao alikuwa akiyashona kutupatia sisi. Jambo lile lilimgusa Petro, akasema nionyesheni nimemweka hapo. Alienda akafanya, hata hakutaka mambo mengi. Alisema Dorcas amka, naye akaamka. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yake yalikuwa na mguso usiokuwa wa kawaida ambao ulisababisha mbingu imrudishe duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hufa na akaombewa afufuke na afufuki. Lakini huyu aliombewa afufuke na akafufuka, maana matendo ilikuwa na nguvu ya kwamba kuzimu isimzuie. Asifiwe Yesu. Wapendwa, wacha kuanzia leo huu mwaka matendo yetu iwe na nguvu ambayo mpaka ugonjwa ukitaka kupenya inabidi mbingu na shetani waanze kunegotiate. Bwana Yesu asifiwe. Waanze kuongea kwanza. Mungu aanze kumwambia shetani, unataka kuingia huyu, na hii itafanywa na nani? Hauingii hapa. Asifiwe Yesu. Hii ndio na iwe katika mwaka huu katika maishani mwako. Umtumikie Mungu kiwango kwamba shetani akitaka kupenya angani kwako anaambiwa stop, usiende huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ifikie mahali Mungu akitaka, shetani akitaka kupatia magonjwa, Mungu aseme hapana, nitaingia hasara. Amweke full stop shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja kwa Biblia alitenda kazi za Mungu, alikuwa anaitwa Hezekia. Alifanya kazi za Mungu za ajabu ajabu mpaka kafikia mahali akawa ameatakiwa na ugonjwa karibu kufa. Najua Mungu akaenda akamthibitishia kwamba naona Bwana amesema unakufa. Tengeneza haya mambo haraka maana waenda. Kwa hiyo mtu akaanza kugeuka ukutani akamwambia Bwana, kuna neno alitamka hapo lililosababisha ugonjwa utolewe. Asifiwe Yesu. Si unalijua? Alisema Bwana, kumbuka vile nimeenenda katika nyumbani mwako. Mungu alipoangalia ile matendo akasema hapana, Isaya rudi kabla ufike. Akamrudisha huko. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ufunuo? Kuna watu hugonjeka na akianza kumwambia Bwana, naomba angalia vile nimefanya. Bwana akiangalia haoni kitu. Hivyo hivyo. Wapo hapa hapa. Maana hauna historia katika madhabahu ya Mungu. Asifiwe Yesu. Hiyo iende na 2024, mwaka huu iwe tofauti. Asifiwe Yesu. Tuongee na kufundisha ukweli. Kitambo Mungu amrudishe Isaya, alikuwa ameonyeshwa na Hezekia. Kumbuka kile nimefanya. Ameonyeshwa kile amefanya. Angalia kile nimefanya. Sikufichi, kuna mtu mmoja kwa maandiko alikuwa anaitwa Musa. Musa aliongoza wana wa Israeli mpaka alifikia mahali akamwasi Mungu. Lakini alitumika kwa viwango. Alipomwasi Mungu, shetani aling'ang'ania huo mwili maana ulikuwa na dhambi. Asifiwe Yesu. Lakini alipong'ang'ania matendo ya Musa ambayo alitumika kwa Mungu, shetani alikosa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ufunuo? Shetani aliutaka ule mwili, lakini kwa sababu umetumika kwa viwango vya miujiza ya ajabu na Mungu, shetani aliambiwa uchukui kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo matendo ya mtu yanavyotumika. Shetani anaweza kung'ang'ania mwili wako akaukosa kwa sababu una historia katika nyumba ya Mungu. Bwana anaona akikupeana kwa shetani akutese ataingia hasara. Anasema hapana, ndio maana nilisema starring hafi mwanzo wa Mungu. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufa mwanzo wa movie, maana movie haitaendelea. Hiyo ni lazima starring aende mpaka mwisho amalize movie akiwa amefanya hivi. Movie imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivi ukiwa na historia katika matendo ya Bwana hufi, hata akaenda wapi Sumbawanga hufi. Asifiwe Yesu. Wataroga, waroge, waroge, mwisho waroge na Yesu anakufa. Wewe unaendelea tu. Asifiwe Yesu. Maana matendo ina mguso. Unaweza ukatenda tendo moja likawa na mguso likaokoa maisha yako. Huyu mama alitenda moja tu kwa Elisha, akaambiwa Bwana akuondolee hicho kilio cha utasa. Akafunguliwa tumbo mara hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunakemea, lakini mengine ni mpaka tufanye tendo Bwana chemsha aondoe. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako. Mwaka huu Bwana akupe mguso katika maisha yako usio kwa kawaida. Utumike, ufanye mambo ya kuzi, asumbue mbingu. Mungu asumbuke kama vile alivyosumbuka kwa Kornelio akatuma malaika. Hata alikuwa na habari malaika waja ndio anasema, "Ah, una nini Bwana?" Maana aliuliza swali, "Una nini Bwana?" Akamwambia usiwe na shida. Sadaka zako zimepata kibali. Kile kilichompeleka malaika wa Mungu kwa Kornelio ni kwamba kulikuwa na mguso sio kwa kawaida. Mungu akatumana. Hujaomba, Kornelio hakuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuita malaika njoo, hapana. Aliconcentrate katika kufanya kazi ya Mungu, wakaja wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha katika mwaka huu vile umeanza leo Jumapili ya kwanza katika mwaka huu, Bwana akupe nguvu na neema tofauti, uwe na historia katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe Mungu akiangalia madhabahu yake anasema kwamba lakini hapa katika madhabahu kuna mtu, kuna watu sitaki kuwakosa, kuna watu sitaki wagonjeke, kuna watu sitaki wafinyilike. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ni wa faida. Juzi Ijumaa nilikuwa nikiwafundisha watu kuwa mtumwa mwema aliyepewa talanta mbili na akazifanyia kazi zikazaa. Aliyepewa moja akaona si ni kamoja, ngoja akazika. Alikuja akapokonywa pia hiyo. Mungu hutaka faida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutaka faida. Kwa hivyo si vyema, si mapenzi ya Mungu ya kwamba utumike katika mbele za Mungu ama uwe katika nyumba ya Mungu na uwe hauna faida katika ufalme. Hapana. Asifiwe Yesu. Bwana aone faida juu ya maisha yako katika madhabahu yake na katika ufalme wake. Aone kwamba huyu ni mtu. Unaweza ukawa uhubiri, lakini ombi unaloomba hapo nyuma unakuwa wa maana katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa huombi, lakini sadaka yako inakuwa na kumbukumbu katika mbele za ufalme wa Mungu kama na Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Umepata cha kwenda mbele za Mungu sasa? Mwambie Bwana akupe mguso usiokuwa kawaida. Bwana akupe neema kuwa na mguso usiokuwa kawaida katika maishani mwako. Mwaka huu wingu la neema likufunike. Oh. Tunapoenenda kumwabudu Mungu, fungua moyo wako, jiachilie mbele za Mungu aliye hai. Roho Bwana aguse mguso usiokuwa kawaida. Ikiwa ni mwimbaji, Bwana anoint uimbaji wako, anoint huduma yako, anoint maisha yako, kazi yako, sadaka zako zipate kibali, kile unachokifanya, kile unapoingia. Bwana akupe mguso usiokuwa kawaida ambao utaleta mambo mema katika maishani mwako. Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako. Baba tunasongea, Bwana Yesu.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
Oh, songea chini ya miguu yako. Baba
Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
Baba tunasongea.
E Baba tunasongea, E Baba tunasongea chini ya miguu yako. Baba tunasongea, Bwana Yesu,
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
tunasongea, tunasongea, songea
Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
tunasongea Baba, tunasongea, chini
Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
tunasongea, tunasongea,
Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
tunasongea Baba, tunasongea,
Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
tunasongea, tunasongea,
Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
tunasongea, tunasongea.
Baba tunasongea.
Bwana nishike mkono Bwana, mkono, nishike mkono
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Baba, nishike mkono Bwana, mkono,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe tamanio langu, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe mfalme wa amani, ni wewe, ni wewe Yesu wangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh. Baba ni wewe ngao yangu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu ni wewe, utembee nami, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh. Yesu ni wewe, tegemeo langu ni wewe Baba, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Achilia moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Chukua nafasi yako peke yako, mwendee Mungu tu. Yeye anaweza kuachilia mguso ndani ya maisha yako utakaoweza kuleta mengi katika maishani mwako. Nena na Muumba wako aliye hai. Nena na Muumba wako aliye hai. Kuna mambo mengi yamekuwa hayana mguso maishani mwetu, ndiposa hayatatuliki, hayaendi jinsi yalivyo. Mungu anaweza akaguswa na jambo ndani ya maishani mwako, anaweza akaachilia mguso katika hali yako yoyote ile. Neno la Mungu limekujia, na katika Roho wa Bwana jinsi alivyo kwa maisha yako, huenda amekutembelea katika hali fulani. Katika neno hilo mwendee, katika hilo neno. Asante Mfalme mwenye enzi na mamlaka. Wewe ni Mungu wangu, unaishi na kutawala, Mungu uliye juu, mwenye uwezo wa kipekee. Kuna wengi walikugusa Yesu, lakini mguso wa mama yule haukuwa wa kawaida, uliuhisi. Huenda mfalme tunaishi, lakini Mwenyezi Mungu hatutafikia mahali ukahisi jinsi mfalme wokovu wetu ulivyo. Huenda Jehova hatujafikia mahali ukahisi ya kwamba mfalme hata maombi yetu ukayahisi mbele zako. Bwana Yesu, naomba uachilie neema na kibali juu ya maisha yetu. Uachilie kibali Bwana Yesu. Uachilie kibali Bwana Yesu. Huenda mfalme tunang'ang'ana kwa mara nyingi, lakini hatujafikia mahali Mungu ukahisi ya kwamba tumegusa mbingu yako. Mfalme wa falme, kibali hutokana kwako. Mfalme, tukafanya jambo na likagusa mfalme, likagusa mbingu yako. Tukatenda jambo likagusa mbingu yako. Mwenyezi Mungu, tawala, tawala uzao huu, tawala mfalme kila sauti ambayo imepasa mbele zako. Mfalme, naomba kibali isikike kwako Jehova Nisi, isikike Mwenyezi Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ombi la kijana, la mama, la mzee lipate kibali mbele zako, ili ya kwamba Bwana, ikiwezekana mwaka huu tukabebe na kibali chako ambacho kitafungua kila kitu kwa maisha yetu, kitafungua kila jambo kwa maisha yetu, kitajibu, kitasababisha mbingu itushukie kwa maisha yetu. Pekee ambaye unatenda ya ajabu mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako mfalme. Chukua nafasi mfalme katika maishani mwetu Jehova, achilia neema na kibali ya kwamba mfalme hatutatenda jinsi tulivyo, bali utakuwa wewe ukitenda kazi ndani ya maisha yetu. Naomba kibali chako kwa maisha yetu mfalme. Alika Roho Bwana akupe kibali katika kila jambo unaloliendea katika mwaka huu. Roho Mungu akupe kibali kwa kila jambo, akupe kibali, liwe ni kubwa ama ni dogo. Roho Bwana akupe kibali, liwe na kibali, liwe na mguso usiokuwa kawaida, ili kwa kadri unavyolitenda mambo ndivyo upate kufunguka katika maishani mwako.
Ya wengi waliotangulia, lakini Esther alikuwa na kibali. Mtazamo wake ulikuwa na mguso usiokuwa kawaida. Mungu achilie roho itakayobeba maisha yako na mguso usiokuwa kawaida. Popote unapopenya kwa ndoa, kwa maisha yako, kuwe na mguso usiokuwa kawaida.
Enda ukaviachilia mwanzo wa sasa. Damu yako Bwana yenye nguvu, damu yako inayoweza kuinua, damu yako inayoweza kutakasa na kubariki. Baba, iachilie ikazitende
Hilo jina
ya leo, enda ukangurume na ukanguruma Bwana, kila nguvu
jina jina Yesu lenye nguvu, jina
zinazoinuka Bwana wa Bwana ikamatwe mwanzo wa sasa,
hilo jina, jina Yesu lenye nguvu,
kamatwe, zikamatwe, zikamatwe mwanzo
hilo jina, jina Yesu lenye nguvu, jina hilo, jina la Yesu lenye nguvu, jina hilo, hilo jina, jina Yesu lenye nguvu, jina hilo, jina Yesu lenye nguvu.
Baba, Bwana, katika unyoofu wako na Bwana wametamani kutoka kwako Bwana, uwe wa baraka na ushindi, watendee mema Bwana. Ewe Bwana, Baba, uzima siku zote Bwana, ukasimame Bwana, atende miujiza leo.
Jina hili, jina Yesu, ni jina lenye uwezo, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye nguvu zote.
Liache Bwana liache Bwana mfalme wa amani, miujiza ikatendeke mahali hapa, zako zikashuke mahali hapa, kila udhaifu, kila
Linainua wanyonge, linabadilisha watu.
na watu wako Bwana mfalme wa amani, kaze kutekwa
Hilo jina la Yesu ni jina lenye nguvu zote.
Tangaza Bwana wanawake
Hilo jina la Yesu lenye nguvu, jina hilo,
siku ya leo Bwana, siku wakakamata ya mfalme dhiki na mahangaiko
hilo, hilo,
wanadamu. Siku ya leo Bwana mfalme wa amani,
hilo
mfalme wa amani, katika maandiko
jina, jina Yesu lenye.
umesema ya kwamba hadi haki itendeke.
Achilia moyo wako mbele za Mungu aliye hai.
Achilia roho yako Bwana,
Achilia moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Kuna kibali kitakubeba mwaka wote huu, kitakuingiza katika hatima ya moyo wako. Utaingia nchi ya Kanaani, utaingia nchi ya Kanaani, utapenya tu katikati yao.
mkuu agano
Asante Roho Bwana mwenye nguvu,
afya na amani.
maana yamefika kwako, yamefika kwako, yamefika kwako.
Acha Bwana ikatendeke.
Asante Roho Mtakatifu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kipekee, imefika. Fungua moyo wako, Bwana anagusa roho yako, anagusa maisha yako, anagusa anga yako, anagusa hatima yako, anagusa popote uendapo. Mwaka huu sio wa kawaida. Bwana anointi anga yako, anointi mikono yako na miguu yako iwe anointed kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Tembee mwaka huu popote utakapokanyaga, Bwana apafanye kuwa kwako.
Usiokuwa kawaida. Fanye kazi kwa maisha yako, ufanye kazi kwa maisha yako. Asante Mfalme mwenye enzi na mamlaka usiyeshindwa. Achilia moyo wako. Neno la Mungu linasema kwenye Yoeli 3:34, nasema na itakuwa atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Achilia moyo wako. Kuna mahali ulikuwa upenye, ukipenya unasumbuliwa. Bwana anaachilia kibali, utapenya bila kusumbuliwa. Utapenya anga ikiwa imefunguliwa. Kuna level ilikuwa huwezi fika, Bwana akupandisha kwenye hiyo level. Hiyo anga utolewe, hiyo anga ufikishwe. Aliyekuzuilia usiingie kwenye ndoa, anga ifunguliwe, upenye kwa ndoa, kuta zianguke katika jina la Yesu aliye hai. Kibali, kibali tofauti, kibali tofauti. Walioondoa nguvu ya maombi kwa maisha yako hakuna iregeshwe katika jina la Yesu. Uvuviwe roho, uvuviwe roho. Pewe mafuta ya maombi, upewe mafuta ya maombi, pokea mafuta ya maombi in the mighty name of Jesus. Anga ishike moto, utatu uvunjike katika jina la Yesu aliye hai. Anga zifunguliwe, zifunguliwe.
Jina la Yesu. Kwa jina
Ujana utakasike, uzee utakasike, kila kuta zote za kukosa kazi in the mighty name of Jesus. Document ambazo zilikuwa hazina mguso, Roho Bwana aguse document hizo ziwe na mguso katika jina la Yesu. Popote ziendapo katika jina la Yesu, itiwe interview in the mighty name of Jesus. Kuna watu mmekuwa kwa ndoa mnafanya mambo lakini hayana mguso, Bwana haoni chochote. Mungu anoint roho yako na appearance yako, kile kimekuvaa kipigwe na damu ya Yesu aliye hai, kionekane aliyekuzuia na kukuziba usionekane hata matendo yako, katika jina la Yesu aliye hai. Ufunguliwe in the mighty name of Jesus. Ufunguliwe in the name of Jesus.
Jina la Yesu Kristo.
Oh, oh, Yesu Mfalme. Oh, Yesu. Unaweza ukachukua nafasi ukasongea hapa mbele kama unahitaji, kama una ugonjwa. Katika uwepo huo unaweza kusongea hapa mbele. Na kama kesho ni siku ya Jumatatu, wengine mnaenda kuanza kazi, unaweza kusongea tu hapa mbele. Mkono wa Bwana uenende na nyinyi kila pahali unapoenenda kazini kuanzia juma la kesho. Kibali cha Bwana kiweze kuenenda pamoja na wewe, mali zako ziweze kuwa na mguso, anayeziona ziwe na mguso. Oh, Yesu Mfalme. Kila mmoja atamwekea mkono wa neema, uenende nao katika maishani mwako kuanzia juma la kesho. Anointing ya Roho Mtakatifu uenende pamoja nawe. Mikono yako iwe anointed, miguu yako iwe anointed, mtazamo wako uwe anointed. Unapopenya mahali Bwana awe ametangulia, usiwe wewe, bali roho za mbinguni zikutangulie. Inua tu mikono yako juu, fungua moyo wako, maana yeye ni mwaminifu. Utajazwa na nguvu zisizokuwa za kawaida, hautatazama kama ulivyo tena. Kuna wakati tuliitwa majina, lakini roho ya Bwana ilipotoa juu yetu majina ilitoka. Roho ya Bwana awe juu yako. Kila kitu ambacho kinatazama kinasababisha unaitwa jina povu, Roho ya Mungu anatakasa, unapewa jina lingine tofauti. Oh, Yesu, Yesu. Fungua tu moyo wako, napokea mkono wa neema utakaotembea na wewe in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, natakasa anga hii kwa damu yako na nguvu zako.
Natakasa anga hii kwa damu yako na nguvu zako wakati na majira haya, ili ya kwamba Mungu mapenzi yako itimie juu ya wanao hawa tangia Jumapili ya kwanza hii ya mwaka. Ndivyo Mwenyezi Mungu ikawe ni mwanzo wa mwangaza wa kufunguliwa wa kila kitu. Mfalme, uliowapatia uwezo na mamlaka wanafunzi wako ya kwamba wataekelea mikono wagonjwa na watapokea uponyaji. Mfalme, napoekelea mikono wanao hawa, Mwenyezi Mungu, ndivyo iwe ni mwanzo wa mapya katika maishani mwao, iwe ni mwanzo wa mapya katika maishani mwao, iwe ni mwanzo wa mapya katika maishani mwao. Kila mizigo iliyobaki ya 2024 ipigwe na nguvu zako katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa shetani ulikuwa hujasarenda kuachana na watu hawa, na kamata nguvu zako kwa damu ya Yesu aliye hai, na achilia kibali katika jina la Yesu aliye hai. In the mighty name of Jesus, pokea kibali ya 2025 yenye neema na nguvu za Mungu. Pokea kibali in the mighty name of Jesus. Afya ninaifungua in the name of Jesus. Pokea kibali, kila tamanio litimie mwaka huu. Pokea kibali in the name of Jesus. Mikono ninaanointi kwa nguvu za Mungu aliye hai. Mikono ninaanointi kwa nguvu za Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Pokea nguvu za Mungu. Mikono ninaanointi kwa nguvu za Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Pokea kibali in the name of Jesus. Mikono ninaanointi kwa nguvu za Mungu aliye hai. In the name of Jesus. Pokea kibali. Mikono ninaanointi kwa nguvu za Mungu aliye hai. In the name of Jesus. Pokea milele. In the mighty name of Jesus. Ninaanointi mikono mpaka wayo na utosi. In the name of Jesus. Kibali, kibali, kibali. Mwanzo wa mapya. In Jesus mighty name. Na anointi mikono, kila kitu king'ae ndani ya mwaka huu. In the name of Jesus. In Jesus mighty name. Nina anointi mikono, tembee katika destiny yako mwaka huu. In the mighty name of Jesus. Pokea kibali milele. Nina anointi mikono kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kibali milele. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nimeanointi mikono na utosi wote katika jina la Yesu. In Jesus name. Nina anointi mikono yote na utosi katika jina la Yesu aliye hai. In Jesus mighty name. Nina anointi mikono na utosi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pokea kibali ndani ya mwaka huu. Ni kupenya, hakuna kukwama katika jina la Yesu aliye hai. In Jesus mighty name. Ni kupenya kibali cha kupata kile ambacho tamanio la moyo. In the name of Jesus. In Jesus name. Pokea kibali itimie katika jina la Yesu aliye hai. Nina anointi hii mikono na utosi in the name of Jesus. Pokea kibali in the name of Jesus. Nina anointi hii mikono kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus. Pokea kibali in the mighty name of Jesus. Nina anointi mikono na utosi katika jina la Yesu. Tazama wewe kama wa Esther katika ndoa. In Jesus mighty name. Nina anointi mikono hii kwa damu ya Yesu na utosi katika jina la Yesu aliye hai. Kila kifungo kilichotawala 2024 na kizima katika bahari ya Shamu, uliokuwa mtego wa Misri, ila kwa mapito mema katika wana wa Israeli. In the mighty name of Jesus aliye hai. Toka na wachilie mwana huyu. In Jesus name. Ulinzi na nguvu za Mungu aliye hai. In the name of Jesus. Nina anointi mikono kwa damu ya Yesu na utosi wote. In Jesus name. Nina anointi mikono, chochote utakachokigusa kitakuwa cha kawaida. In Jesus name. Na anointi mikono na utosi wote, chochote utakachokigusa mwaka huu kifunguke. In the mighty name of Jesus. Nina anointing in the mighty name of Jesus. Kitakachoguswa na mikono hii kiwe wazi. In Jesus name. Na anointing mikono hii na utosi, appearance isiwe ya kawaida. In Jesus mighty name. Nina anointi mikono hii kwa damu ya Yesu na utosi katika jina la Yesu. Mwaka huu iwe number of grace in Jesus mighty name. Na anointi mikono hii kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Kibali, pokea kibali in the mighty name of Jesus. Kila utakalolifanya likubalike, utakalogusa kwa mikono likubalike. Pokea kibali in the name of Jesus. Na anointi mikono hii na utosi kwa damu ya Yesu na nguvu za Mungu aliye hai. Pokea kibali in Jesus name. Na anointi mikono hii kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Yes. In Jesus mighty name. Kibali ya kwenda hata nje ya Kenya before end of the year 2025. Mwaka huu usishe ukiwa uko nje ya Kenya hii. In the name of Jesus. Na achilia kibali na anointi mikono hii na utosi kwa damu ya Yesu. Bwana uregeshaye ujana uzeeni katika jina la Yesu. Pokea kibali hicho in Jesus mighty name. Na achilia nguvu za Mungu ndani ya mikono hii na utosi huu in the name of Jesus. Pokea kibali in Jesus name. Bwana Yesu, ninaanointi mikono hii na utosi kwa damu yako, ishara ya msalaba. Pokea kibali in the name of Jesus. Na anointi mikono hii ya utosi katika jina la Yesu. Kila kitu kibadilike, kiende na neema katika mwaka huu. In the mighty name of Jesus. Nina anointi mikono na utosi. Pokea kibali in the name of Jesus. Na anointi mikono hii na utosi katika jina la Yesu. Pokea kibali in the name of Jesus. Nina anointi mikono hii chini ya damu ya Yesu aliye hai na utosi huu. Pokea kibali cha mema in the name of Jesus. Na anointi mikono hii katika damu ya Yesu aliye hai na appearance hii. Bwana Yesu, mwili huu ufunguliwe completely in the mighty name of Jesus. Pokea kibali na anointi mikono hii katika damu ya Yesu aliye hai by the power of the Holy Spirit. Pokea kibali in Jesus mighty name. Bwana Yesu, na anointi mikono hii na utosi huu kwa damu yako Jehova, ienende na mwaka wote huu, kibali ya penye in the name of Jesus. Na anointi mikono hii katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kibali, kila kitu kibadilike. Na anointi mikono hii katika jina la Yesu. Mwaka huu usiwe kama mwaka jana. Pokea kibali in the name of Jesus. Katika jina la Yesu aliye hai, nina anointi mikono, kila kilichohesabiwa kufika na utosi huu wa appearance, kile kilichohitajika kutazamika kuonekana, pokea kibali hicho in the name of Jesus. Na anointi mikono hii katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu za madhabahu zibadili maisha haya. Pokea kibali in Jesus mighty name. Na anointi mikono hii na utosi in the name of Jesus. Pokea kibali in Jesus name. Bwana Yesu, nina anointi mikono hii katika jina la Yesu. Chochote kitakachoguswa na utosi huu appearance kionekane, dhuluma zote na kufinyiliwa na zifunga na naachilia kibali kipya. Pokea kibali in the name of Jesus. Na anointi mikono hii na mtazamo huu in the name of Jesus. Mavazi ya 2024 nimeitoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea mavazi mapya na kibali in the name of Jesus. Na achilia nguvu zako Mwenyezi Mungu kwa mikono hii. Natakasa appearance na mtazamo wake in the name of Jesus. Pokea kibali in the name of Jesus. Bwana Yesu, na anointi mikono hii katika jina la Yesu aliye hai. Yes. Pokea kibali kipya in the name of Jesus. Na anointi mikono hii na utoso, chochote kitakachogusa kisiwe cha kawaida. Pokea kibali in the name of Jesus. Na anointi mikono hii na utosi mpaka wayo katika jina la Yesu. Pokea kibali cha kupenya in the name of Jesus. Upewe kibali cha kupenya kwa lolote in the name of Jesus. In the name of Jesus, nimeanointi mikono, chochote kinachoguswa na mikono hii kisiwe cha kawaida, kiwe na mguso in the name of Jesus. Pokea kibali in the name of Jesus. Bwana Yesu, na anointi mfalme mikono hii na utosi Ienende hii neema kwa mwaka wote huu in the name of Jesus. Pokea kibali katika jina la Yesu aliye hai. Historia za 2024 zifutike mwaka huu in the mighty name of Jesus. Pokea kibali in Jesus name. Bwana Yesu, ninaanointi mikono hii katika jina la Yesu. Nyota ya uzao wa kwanza na kibali kifanye kazi ya mwaka huu katika jina la Yesu. Pokea kibali in the name of Jesus. Bwana Yesu, naachilia neema na nguvu zako kwa mikono hii in the name of Jesus. 2025 usiwe ya kawaida. Pokea kibali in the name of Jesus. Nafungua mikono hii kwa damu ya Yesu aliye hai na anoint appearance yote mpaka wayo. Pokea kibali in Jesus name.